Mambo vipi mtu wangu wa hapa Kanoni za Great Media? Kama haujasubscribe bonyeza kidude cha subscribe alafu alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kemkem ambazo zitakuwa zikikufikia kupitia hapa hapa Kanoni za Great Media. Baada ya pambano la Karim Mandonga huko Kenya yameibuka mambo mengi sana, hasa swala la yeye kulipwa, lakini pia mchekeshaji kutoka Kenya Eric Omondi akizusha na kusema kuwa Karim Mandonga amefanya pambano bure, kwa hivyo hajapata chochote. Karim Mandonga amesikika pia akiongea juu ya hilo ambalo linaendelea katika mtandao wa kijamii. Karim Mandonga amesema kuwa yeye amelipwa pesa nyingi sana ambazo hajawahi kulipwa, kwani ameishi katika hoteli ya nyota 5 huko Kenya ambayo inaitwa Mma. Lakini pia Karim Mandonga baada ya kufika Tanzania ameendelea kukoroma na kubisha juu ya hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ambacho kimezushwa na Eric Omondi. Karim Mandonga amesema kuwa Eric Omondi anajitafutia umaarufu kupitia kile ambacho amekifanya huko Kenya, kwani Karim Mandonga amezidi kuwa maarufu duniani kwa muda mfupi kutokana na pambano lake la huko Kenya, kwa sababu limekuwa ni pambano bora na maarufu sana kwa mwaka huu wa 2013, kwani hajawahi kufanya pambano ambalo limekuwa na mwitikio mkubwa sana, lakini Kenya hakuna ambaye amekuwa maarufu kama yeye. Kwa hivyo Karim Mandonga amesema kuwa Eric Omondi huenda anatumia upepo huu wa Karim Mandonga kupata umaarufu mkubwa zaidi. Kwa hivyo bondia wake umemfanya awe maarufu kupita maelezo. Lakini pia meneja na promota pambano hilo amezungumzia hili swala. Amesema amepokea pesa nyingi sana kwa pambano hili ambalo linaweza kumpa faida Karim Mandonga, lakini pia yeye mwenyewe. Japokuwa yote hayo yameendelea, lakini pia Karim Mandonga ameendelea kusisitiza kuwa Eric Omondi akijichanganya kuingia kwenye anga zake atamfanya kitu mbaya. Lakini pia promota wa huko Kenya ambaye amempokea Karim Mandonga amesema kuwa anatoa 1 week ili Eric Omondi aweze kutoa maneno yake yote hayo ambayo akiyazusha mtandaoni. Lakini pia kama ataweza, amemwomba afute maneno yote ambayo amezusha huko mtandaoni, la sivyo atampeleka kotini. Kwa hivyo Eric Omondi yupo kwenye hatari ya kupelekwa mahakamani kulingana na uzushi ambao ameuzusha wa kusema kwamba Karim Mandonga hajalipwa chochote na amefanya fighting bure. Naam. Tutakuletea update zote hapa hapa Kanoni za Great Media. Endelea kufuatilia na kusubscribe kama bado hujasubscribe. Mimi ni Petso Kanoni, still watch it.